Waheshimiwa, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, viongozi wa kata yetu, wa matawi yetu, wa jumuiya zetu, haki haki sako nani? Asopenda haki aelimishwe na nani? Kwa nini? Kwa sababu CUF ndio mwalimu. CUF katika siasa za nchi hii, CUF ndio mwalimu. Na mimi niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila yeye kuridhia sisi kuja hapa, tusingefika hapa. Mimi mwenyewe leo ni ya kwanza kufika katika kata hii au kijiji hichi cha tarafa ya Mbwera, kata ya Mbuchi, wilaya ya Kibiti. Tulikuwa tunapatana na wenye mabodaboda. Sisi tumekuja na gari VX, tena ina air condition, yani joto lote ili mle hulioni. Lakini tukifika mahali tunakuja huku tukaambiwa hapana, hapa mwisho gari hapa. Ngambia sasa huko huko tunakwenda wapi? Kuna watu huko. Wakasema wewe twende utaona. Mabodaboda hawa tukapatana nao ili watubebe kule kulituleta huku. Maana leo tusema iwe mvua iwe. Nimepata habari kwamba mwenyekiti Profesa Lipumba alifika hapa mwaka 2000. Yani mna miaka 23 hajaja kiongozi wa kitaifa. Mimi nikasema leo hata kama nitala huko Mbwera nimejia kazi moja tu. Boda boda anatambia shilingi 16,000 watu wawili. Mimi nikauliza tunakwenda Maka? Maana boda boda 2000, 3000. Kila kiamba basi punguza punguza punguza. Wanaona ugumu. Lakini mimi hata unipe 100,000. Mimi unipe nikubebe kwa pikipiki kule kule tauka afikurudishe. Nasema hapana. Kwa hivyo kumbe hawa hiyo bei ile walikuwa wanatupendelea. Wametusaidia kweli kabisa kabisa. Jamani wazee, mna shida. Mna shida. Tena mna shida kubwa. Kwa Tanzania hii ambayo sasa hivi juzi tumesherehekea miaka 59 ya uhuru. Miaka 50. Halafu ukakuta kijiji kama hichi hakuna barabara, hakuna maji, hakuna umeme, hakuna simu. Baada ya miaka 59. Ndio hapo tunapo wengine tunapojiuma ulimi kwamba CUF ingechukua serikali katika chaguzi pita, mambo kama ingekuwa ni hadithi, historia. Mngekuwa mnaeleza watoto wenu kwamba hapa ilikuwa haiwezi kufika bila hivi, bila hivi, bila hivi. Na kuhakikisheni kungekuwa na lami kutoka Horohoro, wapi Muhoro mpaka hapa. Nirudi kwenye ajenda. Nikupeni pole. Tena poleni sana. Mimi naitwa Hamad Masudi Hamadi. Ni katibu mkuu wa The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Kabla ya kuwa katibu mkuu mwaka 92 chama hiki kinaanzishwa, mimi nilikuwa kijana pekee, kijana, walobaki wote madingi kwa lugha siku hizi. Maki unamtaja nani? Mlo, Seif Sharifu, Mapalala, sijui Mashoto, sijui nani nani, wote hao mimi nilikuwa sina ndevu, sina kipara, sina mvi. Wazee wangu wakaniambia, bwana Mwenyezi Mungu tukajalia. Nilikuwa nimeacha kazi serikalini, nafanya shughuli zangu, asema hapana, kijana tumpate. Kwa ufupi tu ni kwamba tangu chama hiki hakijaanzishwa, zile pilika pilika zile, mie nashiriki kwa hali na mali. Kilipoanzishwa mimi nikawa mkurugenzi kwa muda wa miaka 28 mfululizo.
Haki za binadamu, habari, mipango na uchaguzi, mpaka nimekuwa naibu katibu mkuu. Miaka 28 si kidogo, ni uhai wa mtu. Kwa hivyo chama hiki waheshimiwa, na comment tena, katika waliobaki kukijua nje ndani, juu chini, utandu na ukoko, miongoni mwao ni mimi. Na sidhani kwamba wako wanaofika watatu, wengi wametangulia mbele ya haki. Amekwambieni katibu wangu hapa, chama hiki hakifi. Na nakwambieni hakifi kwa sababu gani? Hiki chama tulimkabidhi Mwenyezi Mungu. Zanzibar walikaa mashehe. Hii kila mahali nikipata fursa kama hapa naisema, ili mkiondoka hapa mjue. Mashehe 40 kila wilaya ya Zanzibar, wilaya 10, tulichukua mashehe 4, wakajifungia katika ofisi makao makuu Mtendeni CUF kuanzia saa 2 usiku mpaka wakahitimisha kumuomba Mwenyezi Mungu baada ya sala alfajiri. Sisi kazi yetu kusogeza tu, lete vyetezo, ongeza ubani, lete moto, hivi hivi. Watu wana tasbihi zao na vitabu vyao, wanamuomba. Na walimuomba Mwenyezi Mungu vipi? Mwenyezi Mungu, tulokaa hapa, madhumuni yetu ni kukuomba wewe, kukukabidhi wewe chama hiki, ukilinde, ukihifadhi, ukitunze, ukinusuru na kila balaa. Na hapo utakapotaka wewe Mwenyezi Mungu kutupa serikali chama hiki, ukipe mamlaka ya kuongoza nchi. Majina ya Mwenyezi Mungu mnajua 99. Yale na kwa tena yalisomwa mara 4,444,444. Zile nne zilikuwa 6. Mwanifahamu, mwanisikia vizuri? Sasa angalieni watu kama hao watukufu, mashekhi ambao sasa wengine ni makadhi, wengine ni mamufti sasa hivi, ingawa wengi washatangulia mbele haki, wanamuomba Mwenyezi Mungu wote wakiwa tohara, tasbihi, vitabu na vidole, wanamkabidhi, na kwamba chama hiki zaidi ya wewe Mwenyezi Mungu na watu sisi hakuna kingine. Wenzetu wana wewe, wana watu kidogo, wana serikali. Kwa hivyo wana ajira, wana amri, wana matajiri, vyombo vya habari, yani wana kila kitu. Mwenyezi Mungu akakabidhiwa chama hiki. Bismillahirrahmanirrahim zilisomwa sijui mara elfu ngapi. Sasa kitu unachokianzisha kwa hivyo, kwa sisi Waislamu imani yetu, hicho hakifi. Hicho. Na ndio maana msuko msuko kichama hiki kimekuwa makubwa sana. Tumeshinda Zanzibar, maana kila mahali unaanzia mahali fulani. Tumeshinda Zanzibar katika chaguzi 95 uchaguzi wa kwanza tuliwapiga na chini CCM. 2000 chini. 2010 na 2010 ndio kabisa tuliramba. Kama kule Pemba na comment tena. Mimi ndo nilikuwa nasimamia uchaguzi. 2015 katika majimbo 54 siku hizo ilikuwa haijabadilishwa kidogo. Tulikuwa tayari tuna majimbo 27. Mimi mpaka leo certificate ya kuwa ni mwakilishi ninayo. Katika majimbo 54, yani sisi tulikuwa na 27 nusu. CCM alikuwa na 26. Kulikuwa na jimbo moja uchaguzi uliahirishwa kwa sababu kura zilifikishwa kwa kituoni saa 7 za mchana. Wakati wengine huku washaanza kupiga kura tangu saa 1. Akasema hii hapana. Ilikuwa ni njama zao. Kwa hivyo hata uchaguzi ule ungebaki vile vile. Sisi kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, ambapo serikali ni ya umoja wa kitaifa, na katiba inasema kwamba mawaziri watagaiwa kwa mujibu wa majimbo. Kwa hivyo ukipata majimbo 27, mwenzako akapata 27, maana ile baraza la mawaziri pasu kwa pasu. Kama Pemba kule majimbo yote, ubunge, uwakilishi na madiwani wote, hatukuwabikisha hata diwani huyu mmoja.
Nakupeni CUF ilivyo. Na tumesema kwamba mlango wa kidemokrasia kwanza ufunguke kule. Ukifunguka Zanzibar, huku bara tena kunafuatia. Unajua bara ni kubwa. Na kwa kweli juhudi zote zimefanyika. Kila juhudi tumefanya. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tusikate tamaa. Mwenyezi Mungu asema kazi yenu nyinyi kuniomba mimi. Niombeni nikupe. Mwenyezi Mungu tunamuomba, na kila ukipata mitihani ndio Mwenyezi Mungu anakuimarisha. Kwa hivyo tumepata msukosuko mwaka 2019. Chama hiki kiliingiliwa baada ya kuonekana kwa hao jamaa wanakuja vibaya, kikaingiliwa mtafaruki moja kwa moja, kikakatika pande. Asilimia zaidi ya 90 ya wanakafu wakaenda ACT. Mimi nilikuwa mbele. Mimi nilikuwa mbele. Na tuliamini kwamba kwa kiongozi wetu yule marehemu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko, amsamehe makosa yake, amfutie madhambi yake yote, na yeye inshallah pamoja na sisi kesho siku ya hukumu atuingize kwenye pepo zake bila hisabu. Maana Mwenyezi Mungu hilo liko, kuna waja wake wataingia peponi bila kuhesabiwa, lakini kwa rehema zake. Sasa tuomba hivyo. Sasa waheshimiwa, tafaruku iliingia kweli, sio masara. Chama kikasambaratika, asilimia zaidi ya 90 ya chama madhubuti watu wamehama. Huo si mtihani mdogo, huo ni mkubwa. Wakabaki waliobakia. Na kwa kweli hapo tena ikawa mshike mshike, yule anatoka, yule hivi, yule hivi, yule hivi, yule hivi, hivi. Lakini kama nilivyokuambia, ni chama hiki kwa uwezo wa Allah hakifi. Mimi nilikuwa ACT miaka 3. Maalim Seif alipofariki nafasi iko wazi. Inna sababna alma asaba. Kila kitu kina sababu yake. Siku ya kufa haikupiti, haichelewi. Lakini usikia kaongwa na gari, kaanguka mnazi, meli imepinduka. Yaani kuna sababu tu itatajwa, lakini siku imefika. Maalim Seif alipofariki, nafasi inajazwa sasa ya mwenyekiti. Mimi nikagombea, na niligombea kwa kujiamini na sababu zangu ambazo hapa sitaji. Lakini yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa ACT, jamani, nakwambieni mie, hakuna yote ambaye ingeweza kustahimili. Hakuna, mimi nasema. Kwa sababu katika watu wavumilivu na mimi mmoja katika siasa. Mimi nimekaa jela miaka 3 bwana. Miaka 3 nikiwa mwakilishi. Yaani wakati huo niko jela ni mwakilishi. Alafu serikali wakasema hatuna haja ya kesi hii. Basi tukatolewa tu kama nzi aliyokufa kwenye chai unamtoa. Miaka 3 nyie. Kelele mahaini sio hivi hivi. Leo mnasema hivyo. Of course hakuwa na kesi, sio kwa sababu kulikuwa na kesi. Kama tumestahimili, na ilikuwa sisi tukitoka pale hii siasa tuachane nayo. Tumeingizwa ndani kwa sababu ya siasa. Unatolewa basi unasema kama naacha. Lakini tukasema ndio mwanzo. Mkoko unalika maua. Tukapiga kazi. Tukapiga kazi. Tulikuwa jela 97 mpaka 2000. Tukapiga kazi 2005 ile 2010 ndo kabisa 15 tukaramba kila kitu. Sasa waheshimiwa, huu mtihani nakwambieni haukutupata peke yetu. Si kata hii tu, kila mahali. Yaliyotokea ACT mimi nikaona nitoke. Na nitoke nirudi nyumbani. Nilipata vishawishi vingi sana kwamba usende huko. Hata CCM wamekubali, walitaka niende huko. Na nikasema hapana. Narudi kwa sababu chama hiki tangu siku ya kwanza kinaundwa mimi najua madhumuni yake nini. Sasa niende wapi tena? Kwa hivyo nimerudi, na niliporudi alhamdulillah rabbil alamin, wenzangu wakaona kwamba ni miongoni mwao. Sikuchukua hata siku 20 nikapewa cheo kikubwa sana. Katibu mkuu wa chama ndo mtendaji mkuu wa chama. Mwenyekiti ni kiongozi mkuu wa chama. Mimi na secretariat yangu kama tendaji tunafanya kazi, wazungu wanasema 24/7. Siku 7 Kwa wiki, saa 24 kwa siku. Kwa maana yake hatuna mapumziko. Tumeelewana? Kwa hivyo mtihani umetupata. Mimi kama mtendaji mkuu, madhara haya kwa kweli ni makubwa na ni nchi nzima. Na ndio maana nikaamua basi kila nafasi itakayopatikana nifanye ziara. Tangu ni katibu mkuu na miezi 8 sasa. Mwezi wa Novemba nilikuwa Kilwa. Kilwa kule mnajua kulivyo. Kule tulichukua majimbo yote, serikali, halmashauri ilikuwa yetu na kila kitu, lakini paka vurugwa. Lakini nenda Kilwa sasa hivi kaangalia. Ziara yangu ya mara hii moja tu. Hii safari yangu hii naelekea Mtwara, naelekea Lindi, naelekea Ruvuma, ndio Ruvuma na Ntumbo, wapi kule Tunduru, Masasi, Newala, naelekea huko. Nikasema hapana, na deni la Kibiti. Kwa hivyo nikasema ile deni la Kibiti nililipe kabisa. Maana mahali nilikwenda ili nikirudi nije hapa Kibiti. Lakini safari yetu ikakatishwa njiani kwa sababu ya msiba uliotokea wa Mzee Machano. Kwa hivyo hata ile ya Kilwa hatukuimaliza. Mara nikasema hapana, wache nianze Kibiti, kama kuna mwingine atatokea niahirishe kwa huko. Kwa hivyo waheshimiwa viongozi, tumewasikia maneno yenu ni sadakta, hayana hata chembe ya vitu ambavyo havipo. Yaani ni ukweli mtupu. Viongozi labda kwa sababu ya umbali ulioko huku wala hakujui, lakini na kuahidini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama tuliwatupa basi hiyo tabia ya kuwatupa itakuwa haipo. Mimi kama katibu mkuu, itafika wakati nilazimishe wakurugenzi wangu, kama sitakuja mwenyewe au mwenyekiti au makamu mwenyekiti, wakurugenzi wangu Mbungiro, haya tarehe fulani na fulani unaingia Kibiti, na katika kwenda Kibiti hakikisha umefika Mbwera, kata ya Mbuchi na kata nyingine. Na nitamwambia kabisa, mimi nakupa nauli. Nisikilizeni vizuri waheshimiwa, nakupa, sisi sote hakuna mmoja ambaye ni mzungu hapa, wote ni Waswahili. Mihogo tunakula, ugali tunakula, tunala nyumba zina kunguni na nyumba zina viroboto. Tumeelewana? Kwa hivyo nakupa nauli ya kwenda na kurudi. Watu wa Mbwera, watu wa Mbuchi, watu wa kata gani, hao watakutafutia mahali pa kula na kulala. Akija hapa naamini siku 3 kata hizi 4, mbona kazi inaendelea?